Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtu mmoja ambaye inasemekana alikuwa ni askari wa Jeshi la Polisi mkoani Mwanza ambaye amefahamika kwa jina moja la Thadeo amekutwa akiwa amefariki chumbani kwake kwa madai ya kunywa sumu Mtaa wa Ibanda, Kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza. Global TV baada ya kupata taarifa hizo ilifunga safari mpaka Mtaa wa Ibanda ambapo imefanikiwa kuzungumza na mama mwenye nyumba alipokuwa akiishi mtu huyo ambaye ametueleza hali ilivyokuwa.
Jina langu naitwa Noveta Malugu Manyakenda.
Okay, pengine unaweza ukawaambia wanaokutazama, pengine kuna taarifa za mtu kupatikana eneo hili akiwa amefariki. Pengine hizo taarifa zikoje kwa nyinyi ambao ni majirani mnaokaa hapa?
Sisi tunaokaa hapa, asubuhi nilikuwa bafuni naoga, akaja binti yangu ananigongea, toka ndani, njoo, kuna shida huku. Nikatoka, nilivyotoka ndani akaniambia mpangaji anaumwa na hali mbaya, tunamzungumzia jina la kumuita Mangi. Mangi ana hali mbaya anaumwa. Nikaenda hapo kwa Mangi chumbani nikakuta amelala, yupo huyo rafiki yake aliyegundua hiyo hali, ambaye ni askari mwenzie. Basi nilivyomkuta amelala nikatoka mbio nikahisi huwa ana shida ya kupoteza fahamu, alikuwa nayo wakati wa nyuma. Nikahisi labda hii hali imemrudia, kwa hiyo nikatoka mbio nikaenda kuita, kuna mama jirani mwanajumuiya mwenzake tushirikiane kwa huduma ya maombi. Nikamwita yule mama nikamwambia naomba uwahi uje huku kuna mgonjwa mwanajumuiya mwenzenu ana hali sio nzuri, tushirikiane huduma ya maombi. Yule mama akaja, alivyokuja ni mtu mzima huyu mama ananizidi mimi umri. Alivyomwangalia akasema huyu atakuwa ameshafariki. Kwanza huyu mama alivyofika akapigia mtoto alikuwa amesahau maji ya baraka, leta maji ya baraka ya Waromani yale. Alivyompigia mtoto akasemaje, mbona mikono iko hivi, huyu ameshafariki ana muda huyu inavyoonekana.
Okay, pengine mlivyokuwa mkiishi naye alikuwa ni mtu wa namna gani hapa?
Alikuwa na shida yoyote. Alikuwa na shida yoyote. Ila leo asubuhi ndio kaja yule rafiki yake anamfuatilia, anadai toka jana. Jana sisi hatujamuona hapa kutwa nzima. Toka jana alikuwa anampigia simu apokei, anamtumia message ajibu. Ndio maana akaamua amfuatilie leo asubuhi. Kwa alivyofika, aliyowakuta hapa nje akaulizia, huyu jamaa yupo Thadeo? Wakamwambia hatujui, hatujamuona, jaribu kugonga. Akagonga, akaingiza mkono kufungua geti akakuta komeo limechomekwa tu. Kuingia ndani ndio akakuta hali hiyo. Ndio akarudi nje kuwaita hao, hebu njooni muone hii hali, mbona inanitatanisha, huyu simuelewi. Alivyowaita hao walioingia ndani ndio mmoja wapo akatoka tena kuja kuniita mimi, nilikuwa bafuni naoga. Kwa hiyo ndio tukaanza taratibu zingine, akapigia viongozi wao wa kazi, wafanyakazi wenzao wakawa wamefika. Limekutwa kopo la, yani tulivyoingia, so wakawa wanakuja watu wengi wengi, tulikuwa tunapiga simu, nikawa nimepigia daktari mmoja wa Yale. Nikapiga simu ile daktari kaonekana ameshaenda kazini. Katika kurupushani hapo tunahangaika, ni jirani huyo dokta. Mke wake akaja, mke wake alivyofika ndani, akaingia na maaskari ambao walikuwa karibu. Huyu alikuwa askari mwana anahangaika kupiga simu, kuna maaskari walikuwa karibu, wakawa wamefika. Wakasemaje, mbona tunasikia kama harufu? Huyu mke wa daktari akasemaje, mimi nasikia harufu ya dawa ya nyanya. Kwa hiyo wale maaskari waliofika awamu ya pili baada ya yule wa kwanza aliyegundua shida, wakaanza kusearch mle ndani, wakakuta kopo refu la dawa ya nyanya. Wanadai hiyo dawa ni ya kupulizia nyanya. Kwa wanaoifahamu mimi sijawahi lima bustani. Kopo refu, akasema sumu inayonuka ni hii hapa. Kwa sababu ndani kwa kuna matapishi ndio alikuwa yananuka sana, anatoa hiyo harufu ya sumu.
Labda sasa mna siku ngapi hapa mjamuona hapa na nini ndani kwake au hajafungua mlango kama siku ngapi hivi?
Jana hatujamuona kutwa nzima, ila juzi alikuwa anatoka anaingia. Anatoka anaingia.
Labda kuna kitu chochote ambacho alishawahi kukisema hapa kwamba katika maisha yake ambacho kinamsumbua.
Kipindi cha nyuma alikuwa na shida ya kuugua na kupoteza fahamu. Na akawa ameomba likizo ameenda nyumbani, na alikaa nyumbani muda kama miezi 4 hivi ndio akawa amerudi. Toka amerudi hajamaliza hata miezi 2. Yaani ndio alikuwa anataka kumaliza kama miezi 2 toka amerudi kutoka nyumbani. Sasa yule rafiki yake aliyefika wa kwanza nikamuuliza, wewe kwani Mangi umeongea naye lini? Akasema aliongea naye na yeye juzi. Akasema ile hali ilikuwa imeshamrudia tena na wiki hizo kama 2 ya kupoteza fahamu. Nikamwambia mbona alikuwa hajaniambia? Nikamwambia tulikuwa tunapishana ila hajaniambia kama shida tena imerudi.
Kwa hiyo hata sikuwaza kwa sababu nilikuwa namuona tu yuko vizuri.
Okay, kwa alikuwa akipoteza fahamu akiwa mazingira haya, mlikuwa mnamsaidiaje au ilikuwa ni kuwaje?
Hatukuwahi kumuona. Yeye alikuwa akipoteza fahamu anapigia simu, kuna jamaa zake walikuwa wanakuja wanamchukua. Na ila mara nyingi alikuwa anapotezea kazini.
Okay, alikuwa
Wale jamaa zake wamewahi kuja hapa kuchukua vitu.
pengine alikuwa na familia kwa maana ya mke, kwa namna.
Hapana, hakuwa na mke. Ila alikuwa na mchumba. Na huyo mchumba inasemekana hapa siku za nyuma, mimi sikumuona kwa sababu na mimi ni mhangaikaji huwa natoka. Sikumuona, ila wanaoishi wanaoshinda hapa nyumbani wanasema alikuja naye akawatambulisha, huyu ndio mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa. Na alikaa hapa siku mbili. Ila mimi sikubahatika kumuona.
Labda kulikuwa na viugomvi ugomvi kidogo kati yake na yeye.
Hapana. Yaani huyu alikuwa ni mpole kabisa, hakuwa na shida, ugomvi. Na alikuwa anakunywa pombe lakini hakuwahi, sikuwahi kusikia hata amegombana. Kwa sababu pombe watu wananywa baa za karibu hapa, si baa zimetuzunguka nyingi. Shida ya ugomvi hapana.
Umri wake kama miaka mingapi hivi?
Ana miaka 30.
Okay.
Hata hivyo, tumezungumza na majirani wa mtaa huo ambao nao wanaeleza jinsi walivyopata taarifa za kifo. Utambue kwa majina brother.
Naitwa Fedison Julius.
Pengine unaweza kutuambia wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia kilichotokea hapa. Pengine ilikuwaje? Ukianza
Mimi nilikuwepo ndani, nilikuwa naenda kuoga nikaitwa. Bwana nikaitwa. Kuna nini? Hawakunielezea, wakaniambia tu ingia ndani. Nikaingia ndani nikamkuta jamaa kalala. Msema karudi mbona kalala? Sema muangalie vizuri. Ila usimguse. Basi kumwangalia vizuri nikasema huyu kashakufa. Mbona kawa mkavu alafu kabadilika. Basi ndo kuita watu hapo, ndo askari wengine wakaja, ndo tukashughulika nao kutengeneza mwili na kusafirisha.
Nikaupeleka wapi?
Kupeleka hospital Uganda.
Labda ni nini ambacho mlikiona humo ndani baada ya kuingia humo ndani?
Nimeona dawa tu. Tumekagua tukakuta sumu alikuwa amekunywa. Labda hivyo.
Okay, ulikuwa unamfahamu kwa umri gani na alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mkarimu tu kaja hapa hivi karibuni. Mshikaji wangu sana napenda kukutana salamu kama zote. Na tulikuwa tu kama hivyo yani tunapishana, kila mtu unajua na maisha yake hapa mjini. Kwa tukutana kuingia kukutana huko hai hai ni aje good good. Safi.
Okay. Katika kipindi cha urafiki wenu pengine ni vitu gani ambavyo utajifunza kutoka kwake katika kipindi cha uhai wake?
Labda ukarimu tu. Alikuwa mcheshi basi.
Labda kwa sababu yeye alikuwa ni rafiki yako, labda ni kitu gani ambacho alisha kukwambia kwamba bana, katika maisha yangu kuna kitu fulani kinanisibu au kuna kitu fulani ambacho hakipo sawa katika maisha yangu?
Hajawahi. Hajawahi.
Okay. Kwa pengine baada ya kutoka hapa kwenda Bugando ni nini ambacho pengine wamesema kinafuata?
Tumewekeza mwili tu na tukageuza. Na tukupewa taarifa yote inayofuata. Labda wenyewe sama askari na wale ile sasa hivi nani ya serikali inafuatilia.
Kwa vitu vyake bado vipo ndani hapa.
Vitu yes, serikali wamechukua vitu vyao, labda vingine tulipotoka sijajua kama wamechukua au la hasha.
Vitu vipo.
Mimi naitwa Zakia Sudi.
Okay. Unaweza ukatuambia pengine kwa hiki ambacho kimetokea leo, taarifa ulizipataje na ulivyokuta hali ilikuwaje na vitu kama hivyo?
Mimi sikuwa nafahamu chochote kwa sababu tulikuwa tumekaa tu hapo uwani nje asubuhi tukifanya shughuli za asubuhi asubuhi, lakini alikuja rafiki yake na marehemu ambaye ni afande mwenzie.
Yeah.
Alipofika akatuuliza, tulikuwa wawili, akatuuliza Thadeo yupo, ambaye ndo afande mwenzao sasa marehemu. Thadeo yupo? Tukamwambia hatufahamu, labda muangalie ndani, pengine atakuwa ameenda kazini. Akatuambia nampigia simu toka jana, lakini tunaona respond wala message ajibu. Ndo akasema ngoja aingie aangalie. Alivyofungua akakuta mlango uko wazi, kwa akapitiliza tu moja kwa moja mpaka ndani. Baada ya muda akatuita, maana alivyofika ndani alianza kuita Thadeo, kimya. Akarudi nje akatuambia, nyinyi dada njoeni. Tukamwambia kuna nini? Njoeni. Sasa sisi tukawa tuna hofu. Tukamuuliza vipi, kwani ana hali mbaya? Akatuambia ndio, njoeni. Tukaenda ndani mimi na mwenzangu. Tulivyofika tukamkuta kalala, kalalia tumbo. Ndo Tukamwangalia sasa, hatukumshika wala nini, kwa sababu alituambia msimshike, nyie angalieni tu. Hatukujua sasa kama ndo kafariki wala nini. Tulipomwangalia tukarudi ndani. Baada ya muda ndo akatuambiaje huyu mtu hatuko naye. Ndio kuanza kumkimbilia kumuita mama. Akaja naye akaangalia, ikabidi aanze kuita balozi mwenzie na majirani. Wakaja naye huyo afande akaanza kupigia maaskari, wakaita na daktari. Basi wakaja kuangalia mwili wakathibitisha, maaskari ndo akaubeba kupeleka mochwari.
Labda sasa humo ndani mlivyoingia, wewe ni kitu gani ulikiona humo ndani? Nini ambacho ulikiona?
Sehemu tu aliyokuwa amelala palikuwa kama pana matapishi na damu. Alafu baada ya wao kuchunguza, waliokuja au maafande wakasema marehemu amekunywa sumu akajiua. Sumu ilikuwa ni ya kuulia wadudu sijui. Alafu tukakuta na machupa ya varu kama 4. Ndio akasema atakuwa amejiua. Basi.
Global TV imeenda mbali zaidi kwa kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa ili kuthibitisha taarifa hizo, ambapo alipokea simu yake ya kiganjani na kusema kuwa yupo kwenye kikao. Mimi ni Johnson James na hii ni Global TV.
Jana alikuwa nayo hapa kama leo hauna.
Hello.
Jambo afande.
Jambo leo.
Salama salama, naitwa Johnson James, ni mwandishi kutoka Global TV Mwanza hapa.
Niko kwenye kikao kidogo.
Ndio.
Niko kwenye kikao.
Aha, nikutafute baada ya muda gani kwa kuna issue naomba unisaidie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.